Jina Ally Salim Juma sio jina ngeni miongoni mwa masikio ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa Wekundu wa Msimbazi, nikimaanisha Simba Sports Club, na hii ni kutokana na performance aliyoonyesha katika michezo ya hivi karibuni ikiwemo mchezo wa EF, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa watani wa jadi Young Africans ambapo alicheza kwa ustadi mkubwa na kuibuka na clean sheet ya pili. Golikipa huyu nambari 3 ambaye alikuwa hapati nafasi kubwa kikosini hapo kutokana na ubora wa watangulizi wake, nikianza na Tanzania 1 Aishi Salum Manula pamoja na msaidizi wake Beno Kakolanya, ambayo sasa wamekuwa na ubora mkubwa kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Uongozi wa timu ya Wekundu wa Msimbazi chini ya bodi ya wadhamini ya Salim Tiger Again umempa mkataba mnono golikipa huyu mwenye umri wa miaka 23 kuendelea kusalia klabuni hapo hadi mwaka 2027. Mteka Sport tumekuandalia taarifa hii kiunaga ubaga na kusi ukae nasi mwanzo hadi mwisho. Wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza umejiunga nasi, karibu sana. Subscribe kwa kubonya alama ya nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali ambazo tuwa kila siku tunakukusanyia na kukuwekea hapa. Kuelekea mchezo wa Wydad Casablanca ambapo atakaribishwa na Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya jana Aprili 20 mwaka huu 2023, uongozi wa kurugenzi ya bodi ya Simba Sports Club ulimuongeza mkataba wa miaka 3 golikipa huyo na kuvuna kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mwezi, milioni 4,500,000 kwa mwezi kama mshahara, na kukiwa na bonus kubwa endapo ataendelea kuonyesha kiwango kikubwa kwa mechi atakazokuwa langoni. Na hii imetokana tu na performance yake aliyoonyesha katika mchezo dhidi ya EF uliofanyika kule Mbarali mkoani Mbeya, lakini mchezo mwingine wa Young Africans na siku ya kesho, uwezekano mkubwa wa kuanza golini ni kwa 99% kutokana na kwamba Aishi Salum Manula bado hajatengamaa afya yake kutokana na majeruhi ya kidole pamoja na nyonga, lakini Beno David Kakolanya yeye kutokana na kutokuwa na mawasiliano mazuri na uongozi wa Wekundu wa Msimbazi tayari ameshajiunga na timu ya Singida Big Stars, kwa hiyo hataweza kushiriki katika mchezo huo kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia hapa. Wachambuzi mbalimbali wamezungumzia uwezo wa golikipa huyu nambari 3 wa timu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo miongoni mwao ni pamoja na mchambuzi Juma Ayo. Yeye amesema hana mashaka na Ally Salim, ila ana mashaka na Waarabu walivyo active kwenye matukio. Nikinukuu maneno yake amesema, sina mashaka sana na Ally Salim, ila nina mashaka na Waarabu walivyo active kwenye matukio. Mechi iliyopita Salim hakuruhusu bao, lakini alikuwa na makosa madogo madogo. Nadhani kuna haja ya kuyarekebisha. Alikuwa anatema sana cross mipira na wakati mwingine kuna cross mbili alikuwa off position. Hii mechi inahitaji umakini zaidi. Amemaliza hivyo Juma Ayo. Wadau mbalimbali wamekuwa na wasiwasi juu ya golikipa huyu, lakini takwimu tu zinaonyesha wakati Simba akimvua Zamalek ubingwa mwaka 2003 ambapo walipokutana katika hatua hii ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, golikipa alianza golini wakati ule alikuwa ni Juma Kaseja ambaye ametumikia vilabu vya Tanzania kwa ufanisi mkubwa na alidaka vizuri katika mchezo ule, na alikuwa na umri tu wa miaka 18 peke yake. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo watu wanaweza kaendelea kuwaamini na kuendelea kuwapa uwezo magolikipa hawa wadogo ambao wanachipukia katika soka, kwa sababu tunafahamu kwamba Aishi Salum Manula mwenye umri wa miaka 27 naye itafika wakati hataendelea kudaka tena. Kwa hiyo ni wakati wa Simba pamoja na taifa la Tanzania kuendelea kuvuna na kutumia hazina hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika mpira wetu wa Tanzania. Kila laheri Salim Juma katika majukumu yako.